Ili uweze kujua hili ni dhambi ama sio dhambi, lazima utumie sheria. Na kama unatumia sheria kuendesha maisha yako, basi wewe ni mwanafunzi wa Musa na wala sio mwanafunzi wa Yesu Kristo. Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema Agano la Neema. Tuko katika wiki ya tatu, leo ni kipindi chetu cha 7. Na leo nataka tupige break kidogo. Kumbuka tunaangalia TORATI vis-a-vis neema, na tumeshagusa mambo kadha wa kadha kwa maana ya kuweka msingi, lakini leo nataka tujibu swali moja. Nitajuaje kama maisha yangu mimi kama Mkristo, mimi niliyezaliwa mara ya pili, nitajuaje kama maisha yangu nayaendesha kwa kutegemea TORATI ama nayaendesha kwa kutegemea neema? Nitajuaje? Ndio jibu ambalo nataka tulipate katika kipindi cha leo. Kumbuka mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe, lakini pia utakapoangalia usisahau kulike pamoja na kushare. Unapolike na kushare unasababisha watu wengi zaidi waweze kufikiwa na video zetu na hivyo kusababisha injili ya Kristo kusambaa. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge nao ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi natoa shukrani za dhati kwako wewe ambaye umekuwa ukinisikiliza na kufuatilia mafundisho haya, lakini na kuhamasisha wengine na kufundisha na kuwashirikisha wengine. Kumbuka wako watu ambao hawatakaa wakubali kunisikiliza mimi, lakini wao watakusikiliza. Sitakaa niweze kuwafikia, lakini wanaweza kuwafikia. Na unapoalika watu wasikilize mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli, wape angalizo, waambie mafundisho yanalenga kumfanya mtu afikiri kama Kristo na wala sio kama Adamu. Na kwa kuwa yeye amelelewa kufikiri kama Adamu, mwanzo atayaona mafundisho kama magumu kidogo, lakini walau atoe siku tatu kwa Roho Mtakatifu, kwa maana ya kusikiliza kila siku, Roho atapanga mafaili kichwani kwake, alafu baadaye ataweza kuona na kuelewa, naye atakushukuru milele. Napenda kutoa shukrani za dhati pia kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Kumbuka unapoombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, simamia Waefeso 1:17 hadi 18, Wakolosai 1:9 hadi 11, na hata wewe mwenyewe unaweza kutumia maombi kwa ajili yako mwenyewe na kwa ajili ya familia yako. Na mwisho, natoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Sasa hivi tunagusa upande wa kaskazini na tunagusa upande wa kusini, mashariki na magharibi, na katikati ya nchi bado hatujafika. Ni watu kama wewe wanapoinuka na kuchangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ndio inasababisha tuweze kufikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo natumaini kama hujashiriki utafanya maamuzi ya kushiriki kwa chochote kile ambacho unacho, na kumbuka kutoa kwako kuko kwa imani. Na challenge huwa nawapa watu ni hii: kama uwezo kaamini Mungu akupe shilingi 5,000 10,000 kwa ajili ya kuchangia kazi yake, unawezaje ukaamini akupe shilingi 300,000 400,000 kwa ajili ya matumizi yako? Basi baada ya kusema hayo, nataka tuendelee na somo letu sasa. Kumbuka tunaangalia Agano la Neema, na moja kwa moja tuende kwenye Yohana mlango wa kwanza mstari wa 17. Yohana mlango wa kwanza mstari wa 17 anasema, kwa kuwa TORATI ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono ya Yesu Kristo. Na swali ambalo nililiweka pale mwanzo wakati tunaanza katika kipindi ndilo ambalo nataka nilirudishe tena. Najua nililiibua huko nyuma alafu sikuwa nimelijibu. Kwa hiyo nataka tumalizie wiki hii kwa kulijibu hilo swali. Nitajuaje kama mimi ni mwanafunzi wa Kristo au ni mwanafunzi wa Musa? Naweza nikatumia kipimo gani kuweza kuchambua, kuweza kujua kama kweli mimi ni mwanafunzi wa Musa au mwanafunzi wa Kristo? Na tofautishaje? Sasa nitaanza na ile la kuonyesha mwanafunzi wa Musa yukoje. Alafu utakaponisikiliza utaweza kupima. Mara nyingi huwa naanza kwa kuwauliza watu swali hili. Naambia, okay, hebu niambie, je, Kabla ya kulala huwa unaomba msamaha wa dhambi zako? Huwa unaungama dhambi zako ulizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda? Je, mnapokutana kanisani kwenu mnaanza ibada kwa kuungama dhambi zenu mlizozifanya kwa kunena, kuwaza, kunena na kutenda? Kwa lugha nyingine, huwa mnafanya maombi ya rehema ama maombi ya utakaso? Kama jibu ni ndio, swali la pili linakuja. Okay, umetumia kigezo gani kujua kwamba wewe ni mwenye dhambi na kwamba umefanya dhambi na kwamba umefanya makosa na sasa unastahili kupata msamaha kutoka kwa Mungu? Umetumia kigezo gani? Na kufika hapo sasa nataka twende tukaanze kuangalia kwenye Warumi 3. Kwa hiyo kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mwanafunzi wa Musa anatumia TORATI, sheria au amri 10 kuendesha maisha yake ya kila siku. Na mwanafunzi wa Yesu Kristo maana yake ni kwamba anaendesha maisha yake kwa kufuata mwongozo wa Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine, maisha yake yanaendeshwa kwa kutegemea na kufuata neema ya Mungu. Sasa kumbuka Bwana Yesu anasema katika Yohana 6:63, anasema mwili haufai kitu, roho ndiyo itiayo uzima. Maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo maisha ya Agano Jipya tunayaishi kwa kufuata, kwa kuangalia nyaraka za mitume ambazo waliandikia makanisa mbalimbali. Na kwa maana hiyo yale ni mafundisho ya Roho Mtakatifu, yale ni maongozo ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ili niweze kujua kama mimi nimekosea sijakosea, nimefanya dhambi sijafanya dhambi, lazima tena nikakuonyeshe Warumi 3 ukianza ule mstari wa 19 anasema hivi: basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo TORATI huyanena kwa hao walio chini ya TORATI, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Kwa kitu cha kwanza anasema TORATI ni kwa ajili ya walioko chini ya TORATI. Sasa kumbuka Yohana 1:17, TORATI ilikuja kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba TORATI imekuja kupitia Musa, na kwa maana hiyo wanafunzi wa Musa automatically wanakuwa wako chini ya TORATI, na wanafunzi wa Yesu Kristo wanakuwa wako chini ya neema ya Mungu. Kwa lugha nyingine, wanafunzi wa Musa wanatumia TORATI kutafuta kukubalika mbele za Mungu. Wanafunzi wa Yesu Kristo wanatumia neema ya Mungu ama wanategemea neema ya Mungu kukubalika mbele za Mungu. Wanafunzi wa Musa wanategemea TORATI, sheria, amri 10 kukubalika mbele za Mungu. Wanafunzi wa Yesu Kristo wanategemea neema ya Mungu kukubalika mbele za Mungu. Kwa lugha nyingine, wanafunzi wa Musa wanategemea matendo ya sheria kukubalika mbele za Mungu. Wanafunzi wa Yesu Kristo wanategemea imani kwa Yesu Kristo kukubalika mbele za Mungu. Hilo ni muhimu kulisikia, kulishika. Kwa hiyo Warumi 3:19 anasema hivi: basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo TORATI huyanena kwa hao walio chini ya TORATI. Huyanena mambo yote inenayo TORATI huyanena kwa hao walio chini ya TORATI. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, sheria zote 613 zilizo katika TORATI ni kwa ajili ya watu walioko chini ya TORATI. Anasema ili nini? Ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Kwa hiyo anakuonyesha pia utakapokwenda chini ya TORATI, automatically unakuwa chini ya hukumu ya Mungu. Na wale ambao hawako chini ya TORATI, kama hawamwamini Yesu Kristo, nao automatically wanakuwa wameingia chini ya hukumu ya Mungu. Sasa sikia mstari wa 20. Kwa nini? Anasema kwa sababu. Kwa hiyo anakuuliza kwa nini sasa hao walioko chini ya TORATI, kwamba kila kinywa kifumbwe, maana yake ni kwamba hawana la kujisifia. Kwa nini? Kwa sababu wako katika hukumu ya Mungu. Kwa nini wako chini ya hukumu ya Mungu? Anasema kwa sababu hakuna, sikia hilo neno, kwa sababu hakuna, sikia hilo neno, kwa sababu hakuna, hakuna nini? Hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake, mbele zake nani? Mungu, kwa matendo ya sheria. Kwa nini? Kwa sababu, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Kwa hiyo anamaanisha nini? Anamaanisha sheria ndiyo inayomwezesha mtu kujua kama hii ni dhambi ama sio dhambi. Kama hakuna sheria, huwezi ukajua kama hili ni dhambi ama sio dhambi.
Hilo ni muhimu kalielewa rafiki. Kwa hiyo wewe unaposema kwamba ngoja niungame dhambi zangu usiku, maana yake ni kwamba umetumia sheria kujua kwamba wewe ni mkosaji, na kwa maana unahitaji kuomba msamaha kutoka kwa Mungu. Na kwa mantikio maisha yako yanategemea sheria, TORATI, amri 10, na maisha yako yanategemea matendo yako ya sheria, matendo yako binafsi kukubalika mbele za Mungu, na wala sio neema au imani kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo automatically tayari unaona, pamoja na kwamba unamkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini maisha yako unayaendesha kwa kumkana Kristo. Kwa nini? Kwa sababu imani yako haiko kwa Kristo, lakini ujasiri wako uko kwenye matendo yako binafsi. Hilo ni la kwanza. Kwa hiyo anasema, nitarudi ule mstari wa 20 tena. Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake, mbele zake na ni Mungu, kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Kwa hiyo sheria au TORATI ya Musa, maana zingatia hapa alikuwa amesema, angalia alivyoziswitch mstari wa 19 na 20. Anazungumza kitu hicho hicho. 19 anasema hivi, basi tunajua ya kuwa mambo yote inenayo TORATI huyanena kwa hao walio chini ya TORATI, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake Mungu kwa matendo ya sheria. Kwa hiyo TORATI ndio sheria. TORATI ndio sheria, ndio amri 10. TORATI ndio sheria, ndio amri 10. TORATI ndio sheria, ndio amri 10, ndio agano la kale. TORATI ndio sheria, ndio amri 10, ndio agano la kale. Nitarudia tena. TORATI ndio sheria, ndio amri 10, ndio agano la kale. TORATI ndio sheria, ndio amri 10, ndio agano la kale. Na kwa maana hiyo anasema kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Kwa hiyo ili uweze kujua hili ni dhambi ama sio dhambi, lazima utumie sheria. Na kama unatumia sheria kuendesha maisha yako, basi wewe ni mwanafunzi wa Musa na wala sio mwanafunzi wa Yesu Kristo. Twende kwenye mlango wa 4. Warumi 4 na mstari ule wa 15. Warumi 4:15 anasema hivi, kwa sababu sheria, ama naanza mstari wa 14 na wa 15, anasema maana ikiwa wale wa sheria ndio warithi, imani imekuwa bure na ahadi imebatilika. 15, kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana pasipo kuwapo sheria hapana kosa. Sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana pasipo kuwapo sheria hapana kosa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, ili uweze kukosea lazima sheria iwepo. Na kwa maana hiyo kulingana na Warumi 3:20, maana yake ni kwamba kuanzia ule mstari wa 19, kwamba unapojiweka chini ya TORATI, maana yake anasema TORATI inaongea juu ya wale walioko chini ya TORATI. Kwa hiyo wewe utakapoamua kurudi kwenye amri 10, utakapoamua kurudi kwenye TORATI ya Musa ili kukubalika mbele za Mungu, basi anasema huu mstari wa 15 anasema kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana pasipo kuwapo hapana kosa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kitendo cha wewe kujirudisha chini ya sheria, kitendo cha wewe kujirudisha chini ya amri 10 kinafungua mlango wa wewe kukosea. Kwa nini? Kwa sababu kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Kwa hiyo sio tu kwamba sheria inakusaidia kutambua dhambi, lakini pia sheria ndio inayosababisha wewe ukosee. Maana kama hakuna sheria hakuwezi kuwa kuna kosa. Kosa ni matokeo ya wewe kuvunja sheria. Kwa hiyo wewe unaporudi chini ya sheria badala ya kukaa chini ya neema ya Mungu, unaporudi kutegemea matendo ya sheria badala ya kutegemea imani, maana yake ni kwamba unafungua mlango wa wewe kukosea. Lakini ingekuwa unakosea ikaishia hapo, ingekuwa ni bora. Sio bora, ingekuwa ni afadhali. Lakini kuna tatizo lingine. Anasema kwa sababu sheria ndio ifanyayo hasira. Na kwa maana hiyo sio tu kwamba sheria inakusababisha ukosee, lakini unapokosea inasababisha hasira ya Mungu inawaka juu yako. Sasa niambie, ni mtu gani mwenye akili timamu ambaye ameokolewa kwa neema na msingi wa uhusiano wake na Mungu ni imani yake iliyo kwa Yesu Kristo, na Mungu anamkubali huyu mtu kwa sababu ya Yesu Kristo na kile alichokifanya, alafu huyu mtu anajiondoa kutoka kwenye hiyo neema, anajirudisha chini ya sheria, sheria ambayo inamsababisha akosee, na anapokosea hasira ya Mungu inawaka juu yake, anaanza kubamizwa. Nani mwenye akili timamu anaweza akafanya namna hiyo? Inabidi uwe umelogwa tu, inabidi usiwe na akili. Ndio maana Paulo katika Wagalatia mlango wa 3 anasema, enyi Wagalatia msio na akili, nani aliyewaloga? Niambieni nani aliyewaloga? Ninyi Wagalatia wajinga msiokuwa na akili, nani aliyewaloga? Yaani inabidi uwe umelogwa ili utoke kwenye kukaa chini ya neema ya Mungu ambayo unakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo na kile alichokifanya, alafu ukajirudisha chini ya sheria ambayo inasababisha ukosee, na unapokosea hasira ya Mungu inawaka juu yako, unabamizwa. Hilo ni lingine. Tena mlango wa 5. Mlango wa 5 na mstari ule wa 13 anasema hivi, Warumi 5:13, maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria.
Kwa hiyo anasema dhambi imeanza kipindi gani? Ilianza kipindi cha Adamu alipoasi pale bustani ya Eden. Na anasema hii dhambi ilikuwepo lakini haikuwahi kuhesabiwa dhidi ya mtu. Kwa nini? Kwa sababu pasipo kuwapo sheria, angalia mstari wa 13. Anasema maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Kwa hiyo sheria inasababisha nini? Inasababisha dhambi ihesabiwe dhidi ya mtu. Kwa hiyo sheria moja ndio inatuwezesha kutambua dhambi. Mbili, sheria ndio inayosababisha tukosee. Na tatu, sheria ndio inayosababisha dhambi ihesabiwe dhidi yetu. Na kwa maana hiyo automatically sasa tunaingia chini ya hukumu ya Mungu, Warumi 3:19. Kwa hiyo ndio maana wewe unapofika kabla ya kulala unaanza kujiona ni mwenye hatia, unaanza kujiona ni mwenye dhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu umetumia sheria. Ulivyoamua kuendesha kwa maisha yako kwa sheria, ndio maana ukaanza kukosea. Na ulipokosea, sheria ikatumika kukuhesabia dhambi dhidi yako. Ndio maana unajisikia una hatia sasa hivi, inabidi uingie kwenye kuomba msamaha wa dhambi. Na kwa maana hiyo inathibitisha kwamba wewe ni mwanafunzi wa nani? Wa Musa, na wala sio mwanafunzi wa Kristo. Sasa bahati mbaya ni kwamba hata huo msamaha unaouomba mbele za Mungu hauna matunda. Kwa sababu gani? Kwa sababu dhambi, anasema kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria. Kwa hata maombi yako unayoyafanya, kwa kuwa msingi wake ni sheria, maana yake ni kwamba hauwezi ukapata huo msamaha. Unasema vipi kuhusu Warumi 3:23? Nafurahi kwamba umeleta tena tukasome Warumi 3:23. Warumi 3:23. Kitu cha kwanza zingatia, Warumi 3:23 sio mwanzo wa sentensi wala sio mwisho wa sentensi. Kwa ili uweze kuelewa kinachozungumzwa lazima uanze mstari wa 21, alafu lazima uendelee mbele 23 upitilize uende 24, 25 mpaka 26. Tuko sawa? Kwa hiyo lakini kwa sababu ya kuokoa muda ngoja nisome ule mstari wa 23 na wa 24. 23 nasema hivi, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa angeweka nukta ungesema ni kweli, tuingie kwenye maombi ya rehema tuombe msamaha, lakini hajaweka nukta. Na kama nilivyokuambia mstari wa 23 sio mwanzo wa sentensi, ni katikati ya. Kwa hiyo anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Angalia mstari wa 24, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimilivu wa Mungu dhambi zote zilizokwisha tangulia kufanywa. Kwa hiyo anasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu wanahesabiwa haki bure. Kwa nini? Kwa neema ya Mungu. Yes, watu wote duniani tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini Mungu anatuhesabia haki kwa neema yake, sio kwa matendo yetu. Kwa imani yetu iliyo katika damu ya Yesu Kristo, sio kwa matendo yetu. Kwa hiyo huo mstari unasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sioni kusikia wameusoma kanisani, piga kelele kabisa, sema wanahesabiwa haki bure kwa neema ya Mungu. Maana yake ni tunatakiwa tuingie kwenye kushukuru na wala sio kumwomba Mungu msamaha, kwa sababu anasema kupitia neema yake tunahesabiwa haki bure. Neema ilikujaje? Kwa njia ya Yesu Kristo. Yohana 1:17. Unasema lakini vipi kuhusu waraka kwanza wa Yohana? Tukisema hatuna dhambi tunajidanganya na kweli haimo ndani mwetu. Nafurahi kwamba umeuliza. Tuende kwenye waraka kwanza wa Yohana mlango wa kwanza, tunazungumzia mstari wa 8 na wa 9. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Sasa twende nianzie kwanza kwenye hii mistari miwili alafu nitafafanua point hii. Sikiliza. Anasema tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya, wala kweli haimo ndani mwetu. Kweli ni nini rafiki? Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio nini? Kweli. Lakini neno alifanyika kuwa nini? Mwili. Yesu anasemaje? Mimi ndio njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Kwa hiyo kweli ni nani? Kweli ni Yesu. Swali, Yesu yuko ndani mwako ama yuko ndani mwako? Unasema yuko ndani mwangu. Kama Yesu yuko ndani mwako, kweli yuko ndani mwako ama yuko ndani mwako? Unasema kweli yuko ndani mwangu. Kwa hiyo anaposema kweli haimo ndani mwako, anazungumzia kina nani? Ni watu ambao hawamwamini Yesu. Kwa hiyo mstari wa 8 unamzungumzia nani? Unazungumzia watu ambao hawamwamini Yesu. Hao ndio ambao kweli haimo ndani mwao. Watu wote ambao wanamwamini Yesu, kweli iko ndani mwao.
Hilo ni la kwanza. Lakini tuone jambo la pili. Anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye nini? Ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Ngoja tusikie kwenye Biblia habari njema anasema nini huo mstari? Anasema hivi, haleluya. Anasema lakini tukiziungama dhambi zetu, basi Mungu ni mwaminifu na mwadilifu, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Uovu wote. Neno anasema udhalimu wote. Alafu kwenye nani? Kwenye nini? Kwenye SUV na kwenye nini? Ngoja tuangalie TKU anasemaje. TKU anasema hivi, lakini kama tukiziungama dhambi zetu, Mungu atusamehe. Tunaweza kumwamini Mungu kufanya hili kwa sababu Mungu daima hufanya lililo haki. Atatufanya tuwe safi toka kila dhambi tuliyofanya. Kwa kama Mungu ametutakasa na dhambi zote, akisema zote maana yake nini? Zilizopita, zilizopo na zinazokuja. Hii inakubaliana kabisa na Wakolosai 2:13-14. Inakubaliana pia na Waefeso mlango wa 2 ukianza mstari wa 11 ukaenda mpaka mstari wa 16. Kwa hiyo kama umeingia ukasamehewa dhambi zako zote, maana yake nini? Hamna dhambi iliyobakia ya kuomba msamaha. Kwa hiyo maana yake nini? Hapa alikuwa anazungumzia watu ambao hawajazaliwa mara ya pili, kwamba wanapoingia na kuungama dhambi zao na kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, dhambi zao zote zinaondolewa. Kumbuka pia Waefeso 1:7 anasema katika Kristo tunao ukombozi, yaani msamaha wa dhambi zetu kupitia damu yake sawasawa na wingi wa neema ya Mungu. Lakini hilo neno ukombozi ambalo ni msamaha wa dhambi, ukisoma Waebrania 9 ukaanza mstari wa 11 ukaenda mpaka mstari wa 12, anasema kupitia Kristo tunao ukombozi wa milele. Maana yake ni tunao msamaha wa dhambi wa milele. Kwa hiyo ilikuwa inazungumzia ni mara moja tu. Mara moja tu tunao msamaha wa dhambi, tunao ondoleo la dhambi. Sasa najua nimekanyaga kidole hapo. Kwa hii mstari wa 8 na wa 9 ilikuwa anazungumzia nani? Ilikuwa anazungumzia watu wanaitwa Gnostic ambao walikuwa wanakataa, wanasema Yesu hajaja katika mwili. Na lakini pia walikuwa wanakataa, walikuwa wanasema kwamba sisi tuko katika roho na hatujawahi kutenda dhambi, hatujawahi kufanya dhambi, kwa hatumuhitaji kumwamini Yesu wala hatuhitaji kumpokea Yesu, kwa maana yeye hakuja katika mwili na sisi mwili wala hauna thamani mbele za Mungu. Mungu anadili na sisi katika roho, kwa hiyo hatuna sababu ya kuomba msamaha wa dhambi. Ndio Paulo mzee Yohana anawaambia no, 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 no. Mkisema hamna dhambi, kweli haimo ndani mwenu. Lazima mkubali kwamba wewe ni mwenye dhambi, vinginevyo kazi ya msalaba ya Yesu Kristo haiwezi kukufaa wewe. Kwa hiyo watu wote ambao actually wanakataa kutia imani yao katika Yesu Kristo kwa ajili ya ondoleo la dhambi na wanategemea maombi yao ya rehema na utakaso, hao kweli haimo ndani mwao. Hao ni wapinga Kristo, hao wanampinga Yesu Kristo. Hao ndio ambao wanaambia ninyi inabidi mkiri, mkubali kama Yesu Kristo yuko ndani mwako. Ukisoma ule mstari wa 7, angalia mstari wa 7. Nianze mstari wa 5 kwanza haraka haraka. Anasema na hii ndio habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote halimo ndani yake. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani twasema uongo, wala hatufanyi ilo kweli. Bali tukienenda nuruni, na tunaendaje katika nuru? Yohana 8:12 anasema kwa kuwa tunamwamini Yesu Kristo tunaenenda katika nuru. Yohana 8:12. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, angalia mstari, tukishirikiana sisi kwa sisi na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi ngapi? Yote. Anasema sisi ambao tunamwamini Yesu Kristo tunaenenda katika nuru, na kwa kuwa tunaenenda katika nuru, damu ya Yesu Kristo inatusafisha na dhambi yote. Kwa hiyo mstari wa 7 unazungumzia watakatifu, mstari wa 8 unazungumzia watu ambao hawajazaliwa mara ya pili. Narudia tena, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 7 unazungumzia Wakristo, watu waliozaliwa mara ya pili. Mstari wa 8 na wa 9 unazungumzia watu ambao hawajazaliwa mara ya pili. Sasa shida ni kwamba kwenye kanisa wamechukua mstari unaozungumzia watu ambao hawajazaliwa mara ya pili, alafu wanajaribu kuutumia kwa watu waliozaliwa mara ya pili, na hiyo ni kupotosha watu na kuwadanganya watu. Msamaha wa dhambi tunaupata sawasawa na nini? Sawasawa na neema ya Mungu, sio sawasawa na matendo yetu. Waefeso 1:7, nenda kasome. Sawasawa na damu ya Yesu Kristo tunakuwa wenye haki kwa neema ya Mungu, sio kwa matendo yetu. Warumi 3:23, 24, 25, 26. Nenda kaliangalia hilo rafiki. Sasa muda umetuishia. Tutaendelea kipindi kinachofuata. Tutaanzia hapa hapa tulipokuwa, tuweke mambo sawa.
Mpaka ukifika hapo na hakikisha kabisa utaikumbatia neema ya Mungu kama vile ambavyo hujawahi kuikumbatia tena. Utaifurahia neema ya Mungu kama vile ambavyo hujawahi kuifurahia tena. Utaachana na TORATI ya Musa. Musa kazi yake ilikuwa ni kutuelekeza na kutuandaa kwa ujio wa mfalme na ufalme wake, na huyo mfalme ni Yesu Kristo. Kwa kuwa amekuja sasa, tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, na hii haikutokana na juhudi zetu, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa maana hiyo hakuna mtu yote ambaye anaweza kujisifia. Kama una maumivu, una ugonjwa, una shida sehemu yoyote, tia mkono kwenye kifua ama kamata shimo unatumia, nami nitaomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watoto wako wananisikiliza, wana shida mbalimbali, wengine wanahitaji uponyaji, kufunguliwa na miujiza. Hivyo kwa mamlaka nilionayo katika jina la Yesu Kristo, naachilia uponyaji kwa anahitaji uponyaji, muujiza kwa anahitaji muujiza, na kufunguliwa kwa anahitaji kufunguliwa, katika jina la Yesu Kristo, amen. Hongera rafiki kwa uponyaji wako na kufunguliwa na muujiza wako. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.
Jina langu naitwa Evodia Wilson. Kwa kweli nimejifunza mafundisho ya Kristo kupitia Mwalimu Huruma Gadi, yamenifundisha vitu vingi. Nilikuwa katika ufahamu wangu nilikuwa nimefungwa katika TORATI. Lakini baada ya kuja kwa Mwalimu Huruma Gadi nimejifunza mafundisho katika neema, kwamba Mungu hana hasira na mimi kwa kumtoa Bwana Yesu alinifanya kuwa mwenye haki. Kwa kweli mara ya kwanza alinipa shida, lakini kwa kadri nilivyoendelea kusikiliza tena na tena yakawa rahisi kwangu, kwa sababu nilikuwa tayari mimi mwenyewe kujifunza. Ndo maana nikaweza kuelewa kwa urahisi, kwa sababu mwanzo nilikuwa yananipa changamoto kidogo, kwa sababu nilikuwa huko kwenye TORATI, lakini baada ya kujifunza tena na tena nilipata mwanga, halafu nikawa nimeyapenda na yamenifungua vitu vingi. Yamenibadilisha katika kufikiri, kwa sababu zamani nilikuwa nafikiri, yani nilikuwa naona kwamba wokovu ni mgumu sana, lakini baada ya kujifunza nikauona ni rahisi. Yani nimebadilishwa kwenye kufikiri kwangu. Nimetoka kufikiri kama kwenye Agano la Kale, nimeanza kufikiri kwa Agano Jipya kwamba Yesu Kristo ananipenda na ananijali sana. Kwanza mimi nilikuwa mtu ambaye kwenye swala la ulinzi nilikuwa kwenye kila ukitaka kulala au unataka kula chakula lazima uombe kupitia damu ya Yesu, ukizungukia chakula damu ya Yesu, uombe kujifunika kwa ulinzi wa damu ya Yesu. Lakini baada ya kuja kujifunza hapa kwa Mwalimu Huruma Gadi, nikaambiwa kwamba tayari mimi nina ulinzi masaa 24. Kwa hiyo sasa hivi ninalala vizuri, wala siombi, nikimshukuru Mungu nalala. Lakini pia kwenye magonjwa, familia yangu ilikuwa watoto unakuta mara nyingi wanaenda hospitali wanaumwa, lakini sasa hivi magonjwa hayapo tena kwenye familia yangu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumewekwa huru kabisa. Ujumbe wangu ni kwamba hebu wajifunze haya mafundisho, kwa sababu mara nyingi mtu anaweza akasikiliza mara moja hasielewe kama nilivyokuwa mimi, lakini kwa kadri atakavyoendelea kusikiliza tena na tena hataona haya mafundisho yanamfungua na ni ya muhimu sana kwa Wakristo ambao bado hawajaweza kuyasikiliza. Kwa hiyo nashauri kwenye Telegram, kwenye YouTube, pia kuna kwenye redio, naomba wajitahidi kusikiliza kwa sababu mafundisho hayo ni muhimu sana na yatawafungua sana kama yalivyonifungua mimi.